Sasa movie yetu inaanzia ambapo tunamuona Jordan akiwa na Vai. Sasa moja kwa moja anaenda kumaliza zile haja zake baada ya Vai kukaza sana, lakini mwisho wa siku anakuja kukubali. Sasa nipende kuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi hujachelewa. Hakikisha tu unagusa maandishi jekundu lililoandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanafamilia, lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea hapo na uweze kupata vitu vyetu kwa wakati tutakapokuwa tuna viachia au movie zetu kwa wakati pale ambapo tutakuwa tunaweza kuziachia. Sasa tunaona kwamba huyo Mdeme bwana akiwa na huyo mfanyakazi wake huyo majina mengi. Sasa ghafla akiwa anapiga story, mke wake anatokea, na anapotokea anashangaa hao watu wanafanya nini hapa, na nguo ambazo amezivaa huyo majina mengi kwamba ni nguo ambazo ni sio nzuri, alafu ukilinganisha kwamba yeye ni house girl. Sasa hizi nguo hazina maadili kabisa. Na huyu majina mengi anapomuona mama mwenye nyumba ameingia anaweza kushangaa, na mama mwenye nyumba anaweza kumshangaa Mdeme kuweza kukaa naye na kumruhusu kabisa kuweza kuvaa nguo hizi. Lakini tukumbuke kwamba huyu majina mengi aliweza kutoa siri na kumwambia mama kwamba hizi nguo nimeweza kununuliwa na baba, yani ambaye ndo Mdeme huyo midfielder. Kwa midfielder huyu bwana ameweza kumnunulia nguo hizi ili mradi tu aweze kupata vile vitu vyake, kwa sababu huyu house girl anaonekana kwamba ana vitu vya Mdeme. Kwa hiyo Mdeme moja kwa moja akawa anataka sasa akaweza kumbadilisha, na tunaona kabisa anazidi kumbadilisha kuanzia muonekano, lakini hata anazidi kumbadilisha hata katika ulaji wake wa chakula. Kwa hiyo moja kwa moja hicho ni kitu ambacho kinamkera sana au mama mwenye nyumba. Lakini huyu bwana majina mengi anaweza kutoa siri kwamba hivi vitu vyote nimepewa na mume wako. Sasa huyu Mdeme anaweza kujitetea kwamba hakuna kitu cha ajabu hapo, kwa sababu wewe nishakununulia nguo nyingi sana, na acha sasa hivi iwe zamu ya huyu, maana anaonekana hayuko mtanashati, na mimi nikiwa kama bosi sipendi kumuona mfanyakazi wangu akipata shida. Kwa hiyo anajitetea kwa hayo, lakini mke wake mwenyewe anamjua kwa sababu mume wake ni mtu sana wa kuweza kuparamia mambo. Kwa hiyo moja kwa moja hapo hayo yote ambayo alikuwa akijitetea, na mke wake alikuwa anajua kwamba ni unafiki na hakuna kitu chochote ambacho Mdeme anaweza akajitetea naye akaweza kumuelewa. Kwa hiyo Mdeme tunaona kwamba ameweza kumnunulia nguo hiyo, lakini nguo haina maadili ambayo kwa mfanyakazi ambaye anafanya kazi na ambaye anajielewa, basi aweza akakaa pale na akavaa hiyo nguo. Na moja kwa moja huyu majina mengi amekuwa akimkwepa sana huyu Mdeme, lakini Mdeme amekuwa akimpalamia au akimvizia vizia ili mradi tu aweze kula mzigo na aweze kuondoka. Hayo yote yanatokea baada ya mke wake kuweza kuwa bize, na muda mwingi sana mke wake anakuwa yupo nyumbani. Sasa anaposhinda na huyu majina mengi au house girl, moja kwa moja anataka sasa aweze kuitumia hiyo chance au fursa ili mradi tu aweze kutoka na huyu majina mengi. Na tunaona anaweza kumletea ice cream, anamletea vitu vizuri, lakini majina mengi anamtetea na kumwambia kwamba baba siku hizi amebadilika, ni 4K wala nikalipii kabisa. Lakini huyu mama mjengo anaenda kumwangalia na kuweza kumwambia kwamba wewe haumjui sana Mdeme kuliko mimi, kwa hiyo nikwambie tu kwamba unatakiwa kuwa makini, maana huyu Mdeme mimi ndo ninayemjua na mimi ndo ninaishi naye hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuwa makini, usione hivi zawadi zawadi unavyopewa kichwa kikaongezeka au kikapanda. Kwa hiyo unamwambia hebu simama tuweze kuona. Na moja kwa moja huyu mwanadada bwana naweza kusema kweli amebarikiwa, hadi mama mwenyewe anaweza kusifia kwamba amebarikiwa. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya Mdeme sasa anavyovitaka. Kwa moja kwa moja Mdeme anaweza kufurahi, na baada ya kuweza kuona ile shape au muonekano wa huyu majina mengi, moja kwa moja anaweza kufurahi na kuweza kumchamba mke wake mbele ya house girl wake na kumwambia kwamba yani mke wangu hauwezi kumfikia hata kidogo, yani amekuzidi. Lakini mke wake anamuonya sana Mdeme na kumwambia kwamba Mdeme, basi nataka huyo binti aweze kubadilisha hizi nguo. Lakini pia huyu binti mwenyewe anaweza kuonywa na kuambia kwamba enda akazibadilishe zile nguo, lakini anamwambia mama, zile nguo tushazichoma zote na ameweza kununulia hizi. Anabaki anashangaa, anamwambia Mdeme, why, kwa nini unafanya hivi? Lakini mbona unataka kuniumiza? Yani mpaka nguo umeamua kuzichoma. Basi anamwambia nenda kabatini kwangu kachukue kanga na uweze kuvaa, sitaki kuona tena ukivaa hivyo. Basi moja kwa moja huyu anaondoka, anaenda kubadilisha. Lakini akiwa anaondoka anamwambia leta na hiyo ice cream, kwamba usiweze kula hata hivi vitu anavyokupa Mdeme, maana vitakuja kutokea puani, kwamba sasa hivi unaona ni asali, lakini baadaye kutakuja kuwa ni uchungu ambao utashindwa kuelezeka. Kwa hiyo nishakukataza kuweza kupokea hivi vitu. Moja kwa moja anaweza kumsikiliza na kuondoka. Sasa hiki ndicho kinachotakiwa, maana mwisho wa siku vitu ambavyo anapewa huyo ambavyo anaviona kama keki, mwisho wa siku vinaweza kufikaja kumtokea puani, na ndivyo inavyokuwa, kwa sababu kwa Mdeme wameshapita wafanyakazi wengi sana, lakini hawa wafanyakazi wote Mdeme ameshapita nao, na alikuwa analeta wafanyakazi ambao wana vitu vyake, yani wafanyakazi ambao ni watanashati, wafanyakazi ambao wamebarikiwa. Lakini sasa tukija huku nyumbani kwa Manyanya bwana na Vai, tunaweza kuona Manyanya anapitia wakati mgumu kwa sasa, maana Vai ni kama vile amemsusa, yani ampi ile haki yake ambayo mwanaume anatakiwa kupata. Sasa Manyanya amerudi nyumbani, anakuta mwanamke amelala, na sababu ambayo anaitoa ni sababu ya ovyo ovyo, na kuweza kusema kwamba mimi nimechoka, sijisikii leo kupika. Kama mwanamke ambaye anajielewa hawezi akasema hicho kitu kwamba yeye amechoka na hajisikii leo kupika, mwili sijui unamuuma, na moja kwa moja Manyanya anaamua yeye mwenyewe kuingia jikoni. Lakini hii yote inaonyesha kuweza anabinua midomo yake kuonyesha kwamba anamdharau Manyanya kutokana na Jordan. Yani ile penzi ambalo amepata kwa Jordan basi inapelekea kuweza kumdharau Manyanya. Kwa Manyanya kwa sasa anapitia wakati mgumu sana kwa Vai, kwa sababu anajitahidi sana kumweka Vai katika njia sahihi, lakini bado anakuwa ni mgumu. Sasa huku saruni kwa Kase tunaweza kumuona Kase sasa akiwa amekuja kutolewa vitu vyake na huyu Mama P. Sasa Kase anaweza kulalamika sana na kumwambia kwamba wewe umeingilia vita ambao huijui na hauwezi kujua kwamba nini kitakachokuja kukukuta. Sasa Kase hatuelewi ni kwa nini anamtishia huyu Mama P na kumwambia mimi najua kwamba wewe mtu anayekuendesha ni Manyanya. Sasa wewe Manyanya ambaye anakupa hicho kiburi na hivyo viela na ukajua kwamba anakupenda sana, basi anakudanganya. Nikwambie tu huu moto ambao umeuanzisha basi hauwezi kuisha. Mimi mjini siwezi kuondoka na kijijini siwezi kurudi. Kwa hiyo amesema kwamba haya yote Mama P ambayo ameyaingilia na hajui kwamba alianzia wapi, basi ataweza kumtokea puani. Na moja kwa moja Kase hatujajua ni nini anachojiamini sana mpaka anaweza kumtisha Mama P hivi na kumhatarishia uhai wake na kumwambia kwamba yani huu mwaka basi
Kuja kuparamia usiyoyajua. Sasa mwaka huu nakufa na wewe mchawi mkubwa wewe.
Hey kaka, beba na hicho kitu usikisahau.
nitadili na wewe, nitahakikisha mpaka kila kitu kina yani haya yote ambayo umenifanyia basi na kulipizia.
Kumbe hujanijua.
Sasa Mama P bwana ameingia katika msala mzito kwa sababu Kase inaonekana huyu ni jambazi mzoefu, au amesema hata katika uchawi basi yeye ni mzoefu na haogopi chochote. Sasa haya ni mambo ambayo ni mazito kwelikweli. Lakini tukirudi upande wa huku kwa kina Mati pamoja na hawa dada zake wawili pamoja na Ushi ambaye anajiita ni shemeji yake. Sasa kuna bomu zito ambalo linaenda kutokea kwa huyu Mati, kwa sababu mara ya kwanza alijaribiwa kwa chakula ikashindikana, lakini tukumbuke kwamba haya yote au huyu kaka anaweza kuyafanya haya yote kutokana tu na Kase.
Baby.
Sasa Kase ambaye kule nyuma aliweza kunyang'anywa saruni, na ile saruni inasemekana kwamba ni ya Manyanya. Kwa Manyanya alivyoweza kumnyang'anya vile vitu, tunaona kwamba bado ana kisilani. Mara kwanza alimtesti kwenye chakula Mati, lakini akashindwa, na hapo sasa hivi wanajaribu sasa kuweza kutoa mimba yake kwa kutumia juisi ya sasa. Baada ya kuwa ameshaagiziwa kila kitu Kitu ambacho kinahitajika pale, lakini tunaona kwamba Mati alisisitizwa basi aweze kukubali juisi, na juisi moja kwa moja inaletwa hapo. Sasa yani ni baraa zito linaenda kuibuka na analeta juisi ni huyu. Na sasa nini kitakachoweza kumkuta pale Mati atakapoweza kuhuzulika? Je, hizi juisi hazina sumu au zitakuwa salama? Maana tunaona kwamba hizi glasi zilitenganishwa, mkono wa kushoto aliweza kupewa huyu kaka, lakini pia ambaye ni mume wake na dada yake na Mati. Sasa akasema kwamba mimi siwezi kunywa vinywaji vya kitoto, hivyo na kunywa watoto, mimi nitakunywa vya watu wazima, hicho kunywa wewe. Sasa hiki ambacho anakunywa huyu kaka hakina sumu, na moja kwa moja anaweza hakunywa kuonyesha kwamba yuko pamoja nao, yani asiweze kuonyesha utofauti na kwamba kuna mbinu au plani imepangwa. Sasa tunamuona huyu dada amekuja huku, amekuja kwa nani bwana? Sasa hilo ndo swali letu ambalo tunazidi kujiuliza, na mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Huyu ndo mtu bwana ambaye alikuwa anatumiza kichwa sana kuweza kumjua, kumbe ni Mati, ni Kase. Sasa Kase bwana, Kase kumbe ni jambazi hatari sana. Tukumbuke hata Mama P basi ana wakati mzito sana wa kuweza kumkabili huyu mtu, kwa sababu kama amejaribu kuweza kumzuru Mati wa Manyanya, kwa hiyo hata huyo Mama P mwenyewe basi yupo katika wakati mgumu kwa sasa kuweza kutoka katika hii changamoto ambayo yuko nao sasa hivi. Huyu anaambiwa kwamba aweze kuondoka haraka, maana lolote litakaloweza kubainika basi yeye ataweza kuwa na uwezekano wa kumtetea wala hatowajibika kwa chochote. Kwa hiyo anamhamasisha kwamba aweze kuondoka haraka sana iwezekanavyo na akapande basi akaweze kuondoka mkoani moja kwa moja, aondoke hapo mjini, maana itakuwa ni hatari kwa usalama wake. Asiweze kumwaga hata mtu wake wa karibu ambaye anamwamini, maana hiyo yote ni kwa ajili ya usalama wake. Sasa je, maswali yetu ni mengi sana katika hiki kipande au katika hii tamthilia. Huyu Mati anataka nini kwa Manyanya, kwa Mati au kwa familia ya Manyanya? Maana tunaona kwamba ni anaimendea mendea, lakini masikitiko makubwa ni katika hii mimba ya Mati. Tunaona kwamba wakiwa na fly bila kujua na Mati anachoenda kukifanya ni baraa na ni hatari sana. Anafungua ile juisi bila kujua kwamba humo ndani ile juisi ina sumu. Sasa hatujajua bado, maswali ni mengi. Je, yule waiter ambaye alileta hiyo glasi alipatia kuweza kuitenganisha au alikosea? Lakini kama alipatia basi hatuweza kusema mimba ya Mati inaweza kuondoka. Nipende kuambia tukutane tena katika next episode. Nipende kuambia bye bye. Bye.